Na tutaanza kwa waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 17. Haraka haraka twende na
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba katika hili pendo la Mungu limekamilishwa kwetu ili tupate kuwa na ujasiri siku ya hukumu.
Hukumu,
Ili tupate kuwa na ujasiri siku ya hukumu. Kwa maana kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
ulimwenguni humu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ni rahisi kuona kwamba unapita kwenye mateso, unapita kwenye maumivu, unapita kwenye magonjwa, unapita kwenye kuishiwa, kutindikiwa, unapita kwenye kurogwa, unapita kwenye mambo mbalimbali ambayo ni kwazo kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ikawa ni changamoto kwako kukubali ukweli huu kwamba kama alivyo ndivyo ulivyo na wewe alivyo ndivyo ulivyo na wewe ulimwenguni humu. Inahitaji hatua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inahitaji upate maarifa. Upate maarifa. Hayo maarifa ndio yatakayokuwezesha kutambua huo ukweli, kung'amua huo ukweli na kutembea katika uhalisia wa vile alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, nazungumzia habari za Adamu, Ibilisi ama adui alipata nguvu juu ya maisha ya mwanadamu. Akawa anatumia ule udhaifu wa dhambi kumtesa mwanadamu. Na neno la Mungu linasema wazi kwamba alifanya hivyo kwa sababu wanadamu baada ya dhambi hawakujua njia sahihi ya kumwabudu Mungu, na hiyo njia haikuwepo, ilikuwa haijadhihirishwa kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo njia imedhihirishwa kwao kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana nasema kwamba tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa nani? Kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo iliyotupa kibali cha kupaingia patakatifu, cha kujua jinsi ya kumwabudu nani?
Amen.
Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo sasa ni damu ya Yesu Kristo ama ni kazi ya msalaba wa Yesu Kristo ambayo kwa hiyo sisi tumepata fursa ya kuwa kama yeye alivyo ulimwenguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Sasa somo la msingi juu ya habari hii ni Waefeso sura ya 4 mstari wa 10. Lakini tutasoma kuanzia mstari wa 9. Waefeso 4 mstari wa 10. Lakini tutasoma kuanzia mstari wa
Kuanzia mstari wa 9. Basi neno hilo aliapa, maana yake nini kama sivyo kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye aliyeshuka ndiye huyo aliyefanyaje?
Aliyepaa
Aliyepaa mpaka wapi?
kupita mbingu zote
Alipaa akapita mbingu zote.
zote
Na kusudi la kupaa kupita mbingu zote ni ili avijaze vitu vyote.
zote.
Bwana Kusudi la Kristo kupaa juu kupita mbingu zote ni ili avijaze vitu vyote.
Amen.
Ile kuvijaza vitu vyote, maana ya kuvijaza vitu vyote au namna ya jinsi alivyovijaza vitu vyote ni kwa ile kazi ya msalaba aliyoifanya pale Kalvari, kwa kumfanya mwanadamu aliyekabidhiwa uumbaji. Maana ukisoma Zaburi inakwambia mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akasema mimi makao yangu ni mbinguni, lakini nchi nawapa wanadamu, ili wanadamu sasa wautawale ulimwengu ama waishi katika ulimwengu kwa jinsi mimi ninavyoishi mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na baada ya mwanadamu kutenda dhambi, ikawa kusudi la Mungu haliwezi kufanikiwa. Na ndio maana Bwana Yesu wakati wanafunzi wake walipomuuliza wakamwambia, Bwana, tufundishe kusali kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Akasema, nanyi msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanyeje? Litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Ambayo Adamu na mke wake waliyahepa, waliyakataa, wakatufanya sisi tushindwe kutembea katika mapenzi, wakatufanya tukose uwe uwezo na hekima na ufahamu na ujuzi wa kutembea katika hayo mapenzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tangu hapo tukawa tunatembea nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo tunapokuja katika Kristo, tunarudi katika ufahamu ule ambao Adamu aliupoteza, ambao ungemwezesha kutembea katika mapenzi ya Mungu, kuyafanya mapenzi ya Mungu hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, Yesu Kristo, alifanya hivyo ili avijaze vitu vyote. Alifanya hivyo ili avijaze vitu vyote. Alifanya hivyo ili avijaze vitu vyote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Narudia tena. Alipaa juu. Ikienda juu sana inaharibu sauti kwenda ndani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inatosha. Alipaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Kwa nini narudi? Nataka upate kitu. Kwani amejaza vitu vyote. Amejaza vitu vyote. Amejaza vitu vyote. Maanake wewe na mimi tumejazwa naye. Kula kwangu kumejazwa naye. Kula kwangu kumejazwa naye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani yeye amejaa katika kila kitu, amejaa katika kila tendo, amejaa katika kila wazo, amejaa katika kila hatua, amejaa katika kila chochote ambacho unaweza kukiona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuonyeshe jinsi alivyojazwa. Amejazwa kwa staili gani? Alipokufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na kwa ajili ya dhambi zako, akalipa ule mshahara wa dhambi, akatufanya watakatifu wasio na dosari wala kunyanzi. Alituleta katika mapenzi yake ili tuwe watakatifu wasio na dosari. Na baada ya kuwa watakatifu wasio na dosari, tukarudi katika hali ama zaidi ya ile hali ambayo Adamu alikuwa nayo kabla ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo kila kiumbe na kila kitu na kila hali vikalazimika kwa nguvu za uwezo wa Mungu za ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu, vikalazimika kuitambua kazi ya msalaba, kwamba hiyo kazi ya msalaba ndio iliyoturudisha katika urithi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sisi kurudi katika urithi wetu, viumbe vyote na hali zote na mazingira yote na chochote ambacho kinaonekana ama kinafikirika, vyote vikaje katika mapenzi ya Mungu. Pale sisi, mimi na wewe, tunaporudi katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani amejazwa na Kristo. Shetani amejazwa na Kristo kwa sababu alivijaza vitu vyote.
Vyote.
Mapepo yamejazwa na Kristo.
Shida, mikosi, balaa vimejazwa na Kristo. Baraka, mafanikio, utajiri, afya njema vimejazwa na Kristo. Sema kivipi?
Kivipi?
Maana watu wasema hata shetani, hata mapepo, hata magonjwa, hata umaskini, hata maradhi, hata njaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikwambie, mtu akishaingia katika Kristo, mtu akishamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ulimwengu wa roho unamfahamu kwamba huyu mtu amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Huyu mtu amekuwa mtakatifu, asiye na dosari, asiye na wala. Magonjwa yanajua kwamba huyu ni untouchable. Huyu ni mtu asiyegusika tena. Mauti inajua kwa sababu umejazwa na Kristo, kwa sababu mauti inajua kila alichofanya Yesu msalabani.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Mauti inajua na mapepo yanajua.
Amen.
Na ndio maana wale mapepo wa Mgerasi wakamwambia, tunakujua wewe ni mtakatifu na wa Mungu, unataka kutuondoa kabla ya muhula wetu?
Amen.
Maana mapepo walikuwa wanajua kwamba Yesu Kristo amekuja ili auendee msalaba.
Amen.
Yakajenga hoja, yakasema sisi tunajua kwamba ukishaenda msalabani ukaokoa hawa ndio utakuwa na haki ya kututoa. Sasa mbona kwa hiyo wao nao wamejazwa naye. Haleluya. Wanajua alichofanya msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoingia katika Kristo, mapepo wanajua kwamba hawa watu mambo yao yamekuwa mapya. Alijaza vitu vyote, alijaza typhoid, akajaza malaria, akajaza ukimwi, akajaza kansa, akajaza kila aina ya ugonjwa, hata korona na dengua vimejazwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wewe ambaye sasa unaonekana ni mtakatifu asiye na dosari, asiye na waa, viumbe vyote vinatazamia kwa shauku ili utembee katika udhihirisho wa wana wa Mungu, ujitambue kwamba mimi ni mwana wa Mungu ambaye nimeumbwa na Mungu pasipo dosari, pasipo waa, ili vyenyewe ukipita vinasema anapita. Tatizo wa Kristo walio wengi hawajajua jinsi ambavyo Kristo aliwafanya kwa hiyo kazi ya msalaba. Hata viumbe vyenyewe vinastaajabu, unasema Bwana Yesu asifiwe, vinakuuliza Bwana yupi? Bwana yupi? Unasema Bwana Yesu asifiwe, wakati sisi tunataabika hapa. Yaani Yesu ni Bwana kwako tu. Kama Yesu kwako ni Bwana, mbona sisi tunataabika? Na sisi tunajua kwamba viumbe vyote vinatazamiwa kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu, kwa maana viumbe vyenyewe vilitiishwa chini ya ubatili. Hebu tutarudi hapo. Hebu twende Warumi 8. Soma kuanzia 19.
Warumi sura 8 kuanzia mstari wa 19 mpaka mstari wa 21.
19 mpaka 21.
Neno la Mungu linasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi.
Kwa maana viumbe vyote pia Ngoja. Viumbe manake ni
Ni vitu vyenye uhai na visivyo na uhai.
Vitu vyenye uhai na visivyo na uhai.
Uhai.
Kwa viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku. Malaria inatoka na nini?
Mbu.
Corona inatokana na nini?
Ka. Kuna popo.
Anasema corona ni kirusi. Kwa hiyo ni kiumbe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake anayeugua corona amekuwa kirusi kinaitwa corona.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana anaitwa coronavirus.
Amen.
Maana kirusi kinachoitwa corona.
Corona. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku. Ngoja. Mbu wanatazamia kwa shauku. Mbwa wanatazamia kwa shauku nyingi.
Dunia wanaita maproso. Inatazamia kwa shauku nyingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ufahamu wako unatazamia kwa shauku nyingi. Muonekano wako unatazamia kwa shauku nyingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utumishi uliowekwa ndani yako unatazamia kwa shauku nyingi. Natazamia kwa shauku. Anza tena hapo.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi
kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini.
Kwa maana si kwa hiari yake.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu,
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie
hata viingie katika uhuru wa utukufu,
katika usema utukufu, hata viingie katika huo utukufu wa watoto wa Mungu.
watoto wa Mungu. Amen.
Hebu soma kidogo mstari unaofuata huo.
Amen. Mstari wa 22. Kwa maana twajua ya kuwa
Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja.
viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo pia vina utungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viumbe vinaugua pamoja, navyo vina utungu. Bwana Yesu apewe sifa. Vina shauku, vinatafuta ni lini watakapodhihirishwa kuwa wana wa Mungu, na sisi tupate kuwa huru kwa sababu ya kudhihirika kuwa wana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Viumbe vinatafuta watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ndio waliozaliwa kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele, hao ambao ni matokeo ya kazi ya msalaba.
Milele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haiwezekani nyani wajue kwamba iko siku ambayo Mungu ameikusudia ya kudhihirika kwetu katika uhalisia wa wana wa Mungu aliye hai. Nyani wanajua, kunguru wanajua, ndege wanajua, iweje mwana wa Mungu asijue? Ni rahisi kujiita mwana wa Mungu, lakini kumbe hata viumbe wenyewe, ardhi yenyewe inakushangaa, unajihitaji mwana wa Mungu wakati utembei katika madaraka ya Mungu. Madaraka ya wana ni madaraka ya mfalme mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Madaraka ambayo Kristo aliitamikia pale msalabani kwa ajili yetu, ili tutakapotembea sisi Kristo aonekane ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kutembea kwetu na kutenda kwetu kumfunue Kristo kwa uumbaji wake. Kiumbe yeyote anapokutana nawe aseme asante Yesu kwa kazi yako ya msalaba, maana sasa tunashuhudia wana wako waliozaliwa kutokana na taabu ya nafsi yako pale Kalvari wakitembea katika udhihirisho. Bwana ibarikiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, kwa unapoingia katika Kristo, ulimwengu wa roho giza, unajua kwamba huyu ni mtu mwingine, lakini unakusubiri wewe ulimwengu wa giza ujitambue kama mwana. Unanielewa? Na baada ya kujitambua kama mwana, utembee katika udhihirisho. Utembee katika udhihirisho kana kwamba unajitambua. Unataka kujua huyu mtu anajitambua, anajua hii hazina aliyopewa, anajua kwamba sisi sasa hatuwezi kukaa ndani yake tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikwambie, ukiingia katika Kristo, Biblia inasema wazi kwamba unakuwa umetahiriwa tohara ya rohoni. Unanielewa?
Amen.
Umetahiriwa tohara ya Kristo kwa kuvua mwili wa nyama. Hamjasoma hiyo? Hebu tuende Wakolosai. Kolosai 2. Anza kusoma 11.
Wakolosai sura ya pili kuanzia mstari wa 11.
Sawa, 11. Na
Katika yeye
katika yeye nani? Kristo.
Mmetahiriwa kwa tohara
Mmetahiriwa kwa tohara
isiyofanyika kwa mikono,
isiyofanyika kwa mikono,
kwa kuvua mwili wa nyama,
kwa kuvua mwili wa nyama, Kwa tohara ya Kristo.
kwa tohara ya Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake unapoingia katika Kristo unafanyiwa tohara ya rohoni, unauvua mwili wa nyama. Manake nini? Sio kwamba utakuwa nje ya mwili wa nyama, isipokuwa maisha yako unaishi nje ya mwili wa nyama. Unanielewa? Kwamba mwili wa nyama sio mpaka kwako. Manake hautakiwi kuamua vitu, kutazama vitu, kuchukulia vitu, kufanya vitu kwa kufuata mambo ya mwili.
Amen.
Unanielewa? Unatakiwa kufuata mambo ya roho. Kwa nini? Kwa sababu wewe umezaliwa mara ya pili kwa roho. Unanielewa?
Amen.
Mwili uko vile vile. Huu mwili nao ni kiumbe, unatazamiwa kwa shauku kudhihirika kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho yako itakapojitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hata huu mwili utatembea katika uhuru wa utukufu wa watoto wa nani?
Amen.
Wa Mungu aliye hai.
Mungu.
Kwa sababu mtu mwenyewe amekuwa huru, amekuwa mwana, amedhihirika katika uhalisia wa wana wa Mungu, na nyumba yake lazima idhihirike kwamba ni nyumba ya watoto wa Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Kwa nyumba yako ni mwili wako. Unanielewa? Wewe ni mtu unaishi ndani ya mwili wako, unaishi ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo wewe unapodhihirika na kutembea katika ufahamu wa udhihirisho wa utukufu wa watoto wa Mungu, hiyo nyumba yako ambayo ni mwili wako, nayo sasa inatembea katika ule udhihirisho wa utukufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Hey. Hey.
Kwa hiyo baraka za mwilini zinatokana na yule mtu wa ndani anapojitambua na kutembea katika madaraka aliyoitiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ngoja nikwambie, Paulo anasema tangu sasa hatumtambui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Japokuwa hapo mwanzo tulimtambua Kristo hivyo, lakini sasa hatumtambui hivyo.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema hatumtambui mtu yote kwa jinsi ya mwili. Maana kabla ya kutokumtambua mtu yote kwa jinsi ya mwili, yeye mwenyewe alijitambua kwamba mimi si wa jinsi ya mwili, japokuwa naishi katika mwili, lakini mambo yangu hayaenendi kwa jinsi ya nini? Ya mwili.
Hey.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili sasa uweze kuleta matokeo kwa walio nje yako, lazima wewe upate matokeo yaliyo katika kazi ya msalaba.
Amen. Amen.
Anasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Mimi nikuulize tu ndugu yangu, kama ndezi, mnajua ndezi, kama nguchiro, kama nungunungu, kama kicheche, kwa hiyo tunaita mterere, kama hawa wanasubiri udhihirisho wa wana wa Mungu. Alafu wana wa Mungu wanajua wamefika kwenye taabu na mikosi na mabalaa na magonjwa na maradhi, wamefika, wametua, yaani wamefika mwisho wa reli, sipataji, wamefika mwisho wa reli, hawana mwendelezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni masikitiko makubwa mtu aliyeumbwa kwa mfano halisi na sura halisi ya nani? Ya Mungu. Alafu ndege na wanyama wa porini na mahayawani na nyoka wanajua kwamba angejitambua huyu, angejitambua huyu. Alafu wewe ambaye unatazamwa haujitambui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, tumeitwa kufanana naye, kama alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama viumbe wanavyomtii Kristo, kama hali ya hewa inavyomtii Kristo, kama nyota na mwezi zinavyomtii Kristo, kama jua na mbalamwezi zinavyomtii Kristo, ndivyo hivyo ambavyo vinatakiwa vitutii sisi, na ndivyo inavyotakiwa kutenda kwetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua kwamba sisi ni wana wa Mungu, unanielewa? Lakini haki usiyoitambua hiyo si yako. Kwamba shetani anajua kwamba kama mwana wa Mungu amepewa kuvaa kaunda suti, lakini yeye ajui kwamba hii kaunda suti ni ya kwake, basi tamwacha avae madabwada, tamwacha avae yeboyebo, tamwacha avae malapa, avae papa na nguru, na sisi tutatumia hivi vitu kwa watu wetu.
Suti wanavaa wao, viatu vizuri wanavaa wao, wewe ni papa na nguo. Lakini wanajua kwamba hivi vitu ni vya kwake. Wanajua kwamba hivi ni vya kwake. Na ndio maana wakimwambia kwa jina la Yesu, anasema basi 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 basi. Mimi nikasoma andiko moja, alafu nikasema hey, kumbe mambo haya ndivyo alivyo. Sasa Biblia inasema wazi, yeye Mungu huwafanya malaika wake kuwa pepo. Wafanya malaika wake kuwa pepo, manake kuwa roho. Unanielewa? Na yeye mwenyewe huwafanya watumishi wake kuwa moto wa miali. Kuwa moto wa miali. Sasa nikawa najiuliza, watumishi wa Mungu ni kina nani? Watumishi wa Mungu ni kina nani? Lakini nikagundua kwamba Biblia inasema wazi kwamba malaika sio watumishi wa Mungu. Malaika sio watumishi wa Mungu. Neno la Mungu linasema wazi kwamba malaika ni watumishi wetu waliotumwa kutuhudumu sisi ambao tumerithi wokovu. Malaika ni watumishi wetu, wametumwa kutuhudumia sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sio watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ni mimi na wewe. Lakini mbali ya kwamba yeye anawafanya watumishi wake kuwa ni moto wa miali, sio miali ya moto. Ni moto wa miali. Maana yake ni moto unaotoa nini? Miali. Kwamba huko mbali miali inakula kabla moto wenyewe hujafika. Unanielewa? Ndio sisi. Alafu wakati huo huo sisi ni zaidi ya watumishi. Twende kwenye uhalisia. Kama Mungu amemfanya houseboy, unanielewa, kuwa moto wa miali, je, wana? Hello?
Hello.
Mimi nakuuliza, wewe una nyumba yako, una mtumishi wako nyumbani, una mfanyakazi wa ndani. Huyu mtu umemfanya kuwa moto wa miali. Je, mtoto wako? Je, mtoto wako? Nikuulize swali. Kati ya mtumishi wako na mrithi wako, ni yupi ambaye wewe utampa mali kubwa?
Mrithi. Mrithi.
Ni yupi utakayemvalisha vizuri?
Mrithi.
Ni yupi utakayemlinda kuliko?
Mrithi.
Sasa kama watumishi wamefanywa kuwa miali, wamefanywa kuwa moto wa miali, je, wana?
Zaidi.
Kama alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake nini? Kwa yeye kuvijaza vitu vyote, alijaza vitu vyote vya mbinguni, alijaza vitu vyote vya duniani, alijaza vitu vyote vya chini ya nchi. Maana yake vitu vyote, kila kiumbe kimejawa na mapenzi yake yanayotokana na kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunapotambua nafasi zetu, vitu vyote vinatii, yani hatuhitaji kutumia nguvu zetu sisi wenyewe. Hali yenyewe na jinsi Bwana alivyovifanya kwa kazi ya msalaba na kwa nguvu za uwezo wake, vile vitu vyote lazima vitii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na lazima vitende kwa jinsi vilivyotendwa katika kazi ya msalaba.
Amen.
Vimekwisha kutendwa, vimekwisha kufanywa, vimekwisha kugeuzwa, ndivyo vilivyo, vinasubiri wana wa Mungu wadhihirike. Haleluya. Haleluya, haleluya. Vinasubiri wana wa Mungu wadhihirike, ambao wameamua kujitambua kwamba haya ta mimi ni mwana wa Mungu rabokota. Jana nikatoka hapa nikaingia pale ofisini, nikaingia kwenye Photoshop. Wengine Photoshop hawajui maana yake nini. Nikawa natengeneza kumbukumbu yangu, nasema jana ilikuwa ni siku muhimu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio siku ya kuzaliwa, haikuwa birthday, lakini ilikuwa ni zaidi ya birthday. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu alinipa kuona kule ambako macho yangu yalikuwa hajawahi kuona, na nikaandika pale kwenye picha yangu, nikaichora vizuri, nikaiandika kwamba mimi ni mtu wa kubadili ulimwengu kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie wewe ndugu yangu, mwana wa Mungu, umeaminishwa injili ya milele ya Mfalme wetu Yesu Kristo. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Na ndio mjumbe ulioitwa kugeuza ulimwengu kumwelekea mfalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuwakokota mataifa na kuwaleta kwake, kuleta watu wa kila kabila na lugha na jamaa kwenye ufalme wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Saa imefika ya wana wa Mungu kudhihirika na uumbaji wote kupiga makofi, kushangilia, kupiga vigelegele. Tumezoea kuona misafara ya marais na mawaziri. Sasa ni misafara ya wana wa ufalme wa Mungu aliye hai. Ni misafara ya mashaka. Makota makara, mambo sakara makota. Na hii ni dhahiri, haijalishi ukwenda shule, haijalishi hujui kusoma na kuandika. Mfalme wetu Yesu Kristo hakwenda darasa lolote. Yeye ni Bwana wa elimu yote, na anaishi ndani yako. Yeye atakufundisha, yeye atakuongoza, yeye atakutukuza. Ngoja nikwambie, sisi ni wana wa Mungu, watu wa dunia hii ni watumishi wetu, maana Bwana amesema atatoa mataifa kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, watakuja kuwa wakulima wa mashamba yetu, na kwa sababu watakuwa wakulima wa mashamba yetu na watunzaji wa mizabibu yetu. Na kwa sababu hiyo sasa natangaza kwamba wale ambao walikuwa wakisujudiwa, wale ambao walikuwa wakiheshimiwa, wale ambao walikuwa wakipewa sifa, heshima na utukufu, saa imefika na kibao kimegeuka kwenye kazi. Ni saa ya wana wa Mungu kutembea katika udhihirisho wa vile Bwana wetu alivyotufanya katika hiyo kazi ya msalaba. Ni saa ya ulimwengu wote kumrudia Bwana na mashaka lete na teke. Ni saa ya wana wa Mungu kutembea katika udhihirisho.
Amen.
Ni saa ya uumbaji wote kusujudu kwa Bwana na mashaka, kwamba Bwana ndiye aliyekufa kwa ajili ya watu, yeye ndiye aliyefufuka ili wahesabiwe haki, yeye ndiye aliyefanya hao watu wawe huru, ili sisi tupate kuwa huru na viumbe vinakuwa huru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kukupa heshima tunamtukuza mfalme wetu. Laiti amesema kitu hapa, asema wakati mimi naomba huwa ni kama nasema na mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shika point hiyo. Anasema ni kama nazungumza napokuwa naomba. Yaani ana maombi kama anazungumza vile, lakini ndivyo anaomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni saa yako kusema na pesa.
Amen.
Unanielewa? Ni saa kusema na pesa.
Amen.
Je, utakaa utumwani hata lini? Niulize pesa, utakaa utumwani hata lini? Nishafunuliwa kwa mwana wa Mungu. Mimi ndio uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndio uhuru wa fedha. Wewe ndio uhuru wa ngedere na wanyama wote. Wewe ndio uhuru wa mpunga na nini, mchele na mafuta na kila kinachotamaniwa katika ulimwengu. Wewe ndio furaha yake, vikiwa ghalani mwako, vikiwa nyumbani kwako, vikiwa mezani kwako, ndio raha yake. Uliza msomi, hivi 100 max 100 au A plus hivi hauhitaji kumtukuza Mungu? Hauhitaji kumtukuza Mungu? Mtukuze Mungu kwa mimi. Sema mtukuze Mungu kwa mimi. Kuja kwangu ni kumtukuza Mungu. Ndivyo kuwa jinsi ilivyokusudiwa kwa kazi ya msalaba. Maana yeye aliyepaa juu kupita mbingu zote alipaa hivyo ili avijaze vitu vyote. Nawe umejazwa na Kristo, lazima utende mema kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna hali, hakuna uadui wowote ambao hujajazwa na Yesu Kristo. Unanielewa? Vyote vimejazwa naye, wala hauhitaji nguvu la Mwokozi, hauhitaji nguvu, unahitaji imani. Unahitaji imani na kutenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unahitaji imani na kutenda kwamba hivi ndivyo Bwana alivyokufanya, wala huwezi kuruka mpaka. Kama maji yasivyoweza kuruka mpaka, hauwezi kuruka kazi ya mbadala. Kazi ya Yesu Kristo msalabani haina mbadala. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ulikuwa unatafuta kazi, hiyo kazi imejazwa naye. Kama una mpango wa kuomba kazi, omba kazi nzuri. Mwambie jirani yako, omba kazi nzuri.
Omba kazi.
Usiombe kazi ambayo itakulipa.
Omba kazi nzuri, na kama kuna majadiliano, wakikupa mshahara mdogo, kataa. Kataa. Wewe ni very expensive.
Amen.
Unanielewa? Nimekiongea. Wewe ni wa thamani mno. Wakakupa mshahara mdogo, waambie no, mimi ni wa thamani kubwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie kazi nzuri ni ya kwako. Unanielewa? Kazi nzuri ni ya kwako. Mambo yote mazuri unayotamaniwa. Mungu alimwambia Zerubabeli, alisema kwa sababu mmeamua kunijengea nyumba mimi, kwa sababu mmekubali kunijengea nyumba mimi, sasa utukufu wa mwisho utazidi wa kwanza. Na akamwambia, tazama sasa nazitikisa mbingu na nchi na bahari, ila kitu kinachotamaniwa ulimwenguni, kilichoko baharini, kilichoko mbinguni, kilichoko chini ya nchi, kilichoko wapi, vipate kuja na kujaza wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ngoja nikwambie, hakuna mtikisiko uliowahi kutokea duniani au ambao utaweza kutokea duniani na mbinguni au baharini zaidi ya huo ambao Bwana aliufanya kwa kazi ya msalaba. Pastor alikuwa anawaambia hapa, anaongoza, anasema, hey, shetani ameanguka. Sema plus.
Plus.
Sema plus.
Plus.
Sasa nimezungumza hivyo ili uongeze kitu, sio kwamba ameanguka tu. Unaona, kama ningekuwa Uganda ningesema afude. Manake alishakufa, alishaharibiwa.
Alishaoza.
Tafuta karatasi, tafuta karatasi. Tafuta kipande kidogo cha karatasi, kipande kidogo cha karatasi. Tafuta kipande kidogo cha karatasi. Shika kipande kidogo cha karatasi. Usichane Biblia tu. Tafuta kipande kidogo cha karatasi, na kama una jirani yako akupasie kipande kidogo cha karatasi. Asante Roho Mtakatifu. Kama hujui kuandika, mpe jirani yako akuandikie. Hakikisha kipande chako ni kidogo. Usichukue kikubwa, hakikisha ni kidogo. Kikubwa hicho, mgawe mwenzako asiyekuwa, mkatie hapo mgawe. Andika shetani. Hicho ni kikubwa. Kata mgawe mwenzako. Hata kama una kumgawia, nasema kata kipande kidogo, usikate likubwa. Kata kipande kidogo, likubwa hilo dada. Punguza. Punguza, ubaki na kile kilichoandikwa shetani. Punguza mama, punguza. Punguza. Punguza, kata huku, kibaki hicho kilichoandikwa shetani. Ngongo. Andika, andika, andika. Andika. Kama huwezi kuandika, mpe jirani yako akuandikie kwamba shetani, shetani. Andika kipande kidogo. Likubwa hili sana, kata hapa, baki na kidogo. Likubwa lote hili, kata, baki na shetani tu. Likubwa sana hilo, likubwa sana, likubwa sana, kata hilo likubwa. Hapo umemkamata shetani. Wote tuna karatasi? Wote tuna karatasi?
Amen.
Kule nyuma mna karatasi? Andika, andika shetani. Tayari. Tayari.
Amen.
Wote tuna karatasi.
Amen.
Kama una karatasi nyosha mkono. Kama huna nyosha mkono. Kama huna nyosha mkono. Aya, sikia. Neno la Mungu linasema wazi. Kama vile watoto, sisi ni kina nani?
Watoto.
Kama vile watoto walivyoshiriki mwili na damu, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Ibilisi.
Ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Unanielewa?
Amen.
Ameharibiwa. Sasa huyo ndio shetani uliyemshika. Huyo ndio shetani uliyemshika. Yesu alikuwa na mitume wangapi? Alikuwa na mitume wangapi?
12.
Aya, hicho kikaratasi ulichoshika nataka ukichane vipande chana mara 12. 1, 2, 3. Kama ukiamua kuviita majina ukisema we Petro, we Zakayo, we nani, we chana ga ga mara 12, kisha hizi nye ni 12. 1, 2, 3, 4, 5, Maana ukichana mara ya kwanza utapata vipande viwili. Ukichana mara ya pili utapata vipande vinne. Ukichana mara ya tatu utapata vipande 8. Ukichana mara ya nne utapata vipande 16. Sasa nataka uchane mara 12. Sijakwambia hivyo Toma, sijasema hivyo. Ukichana mara moja, nipe kipande kimoja. Najua wengine wanahitaji tuition kweli. Pen. Shetani mimi naandikaga kwa herufi ndogo. Siwezi kumwandika shetani kwa herufi kubwa hata siku moja. Unaona kipande hiki? Hiki hapa nimekikunja hivi, sawa? Na chana mara ya kwanza. Sawa? Haya, narudisha. Na chana mara ya pili. Sawa? Narudisha. Narudisha, naviunganisha. Na chana mara ya tatu. Sawa? Naunganisha tena. Wewe usitoroke, hauendi mahali. Na chana mara ya nne. Unanielewa? Na chana mara ya tano. Na chana mara ya sita. Na chana mara ya saba. Na chana mara nane. Na chana mara ya tisa. 10, 11, 12. Tayari. Haya, njoo sasa. Nataka mtu mmoja. Nataka mtu mmoja aje hapa. Mtu mmoja aje anayejua kusoma na kuandika. Weka. Alafu nisomee kilichoandikwa hapo. Viunganisha alafu nisomee kilichoandikwa hapo. Nataka unisomee. Wewe nisomee. Labda hujui kusoma na kuandika, mtafute mtaalamu mwingine, mpe mwalimu Swai. Tena na miwani, anaweza kuona hata maandishi madogo. Mpe. Soma mwalimu.
Kwa mchano huu haionekani herufi hata moja.
Haionekani herufi hata moja.
Hata moja, hakuna herufi hata moja.
Sasa lakini tuliandika nani?
Shetani.
Shetani. Sasa hapa nilichofanya nimemharibu.
Amen.
Ndivyo shetani alivyoharibiwa. Sasa shika karatasi yako. Shika karatasi yako, ikunje mara mbili. Si umeona nilivyokuwa na chana eh?
Tushachana.
Umeshachana? Haya, wale ambao hawajachana chana. Alafu ukishachana fungua usome. Chana mara 12. Yaani michano 12, ma unaunganisha, nya unaunganisha, nya unaunganisha. Tayari? Kama bado sema bado. Hakikisha 12 zinatimia. Haya, wale ambao tayari wamechana, hebu fungua karatasi zako ujaribu kusoma. Kama unaweza kusoma neno shetani, ujue basi kwako shetani bado yuko imara, kwako hajaharibiwa. Lakini kama Hiyo uliyokata mara 12 haiwezi kusomeka. Manake shetani hana hata mahali pa kuweka mguu kwenye maisha yako, hata pa kuweka hata mahali pa kuweka ukwato hana. Maana nasikia na mguu mmoja, hana mahali pa kuweka ukwato, ameharibiwa kwa hiyo kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo shetani mwenyewe anajua, na ndio maana katika Ufunuo anawaambia watumwa wake kwamba wamebaki na muda mchache, kwamba wamebaki na muda mchache. Huo muda mchache waliobaki nao ni kuwalaghai watu, kuwapoteza, ili waamini kwamba anaweza akawa msaada kwao. Lakini kwa wale walio katika Kristo Yesu Bwana wetu, kwao mambo yao yamekuwa mapya, na kila kiumbe kinakubali kwamba wao ni wana wa Mungu.
Amen.
Unatazamia kwa shauku, uumbaji wote unaugua kwa ajili yako. Unatazamia ufungue ufahamu wako, upone ufahamu wako, utembee katika udhihirisho, ujitambue katika udhihirisho, katika uhalisia wa kufunuliwa kuwa mwana wa Mungu, ili navyo vitembee katika uhuru. Na Biblia inasema wazi kwamba vitatoka katika utumwa wa uharibifu na kuingia katika uhuru wa utukufu wa wana wa Mungu. Sio uhuru wa wana wa Mungu, uhuru wa utukufu wa wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Viumbe vyenyewe vitatolewa katika utumwa wa uharibifu na kuingia katika uhuru wa utukufu wa wana wa Mungu. Hapo ambapo wana wa Mungu watafunuliwa kuwa wana na kutembea katika uhalisia wao kama wana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Twende Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Na
Hata imekuwa
sikia, hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo
mtu akiwa ndani ya Kristo
amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa kiumbe kipya,
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la muhimu kutazama kabla hujaingia katika Kristo, kabla mtu hajaingia katika Kristo, anakuwa katika hali fulani, anakuwa katika mazingira fulani. Kuna mamlaka na nguvu zinakuwa juu yake, anakuwa chini ya shinikizo la ulimwengu na mkuu wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anakuwa hawezi kukataa magonjwa, hawezi kukataa maradhi, hawezi kukataa madhaifu, hawezi kukataa vitu vyovyote vibaya kwenye maisha yake, hawezi kukataa kurogwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini akiingia ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hivyo unapoingia katika Kristo unatakiwa ujitambue kwamba wewe ni kiumbe kipya, wewe ni mtu mpya katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na baada ya kujitambua kwamba wewe ni mtu mpya katika Kristo Yesu, unatakiwa kukitazama kila kitu, unatakiwa kutazama kila jambo, unatakiwa kutazama kila hali iliyokuwa inakusumbua au iliyokuwa inakupendeza katika upya wa uzima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unatakiwa kujua kwamba mambo yako tangu hapo yamekuwa mapya. Ya kale yawe ni mateso, yawe ni magonjwa, yawe ni maradhi, wewe ni maskini, wewe ni kushindwa, wewe ni hofu, wewe ni mashtaka, ya kale yamepita.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi kwamba unayaona. Nielewe. Nielewe. Tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Tuko pamoja? Tunaenda kwa imani, si kwa kuona. Tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa unatakiwa kujua kwamba nimekuwa kiumbe kipya, nimekuwa mtu mpya, ya kale yamepita. Kama ni mateso yamefanyaje? Yamepita.
Yamepita.
Kama ni magonjwa yamefanyaje? Yamepita.
Yamepita.
Kama ni maradhi yamefanyaje? Yamepita. Kama ni mikosi imefanyaje? Imepita. Kama ni mfumo imefanyaje? Vimepita. Kama ni mabaya yamefanyaje? Yamepita. Kama ni njaa imefanyaje? Imepita. Kama ni maskini umefanyaje? Umepita.
Unayotakiwa kuyatazama ni yale matokeo ya kazi ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana kama alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni huu.
Amen.
Kama alivyo vipi? Vile baada ya kazi ya msalaba, vile alivyokuwa, kila kitu alichotupatia, kila kitu ambacho alitutoa kwenye hicho, hivyo vitu hatuwezi kukataa hata siku moja. Havina uwezo, kwa sababu kazi ya msalaba haina marudio.
Amen.
Kazi ya msalaba haina rufaa. Kama ni mechi au ni matokeo ya mchezo, huu ni matokeo ambayo yako kwenye vyombo vya habari, yako kwenye TV, yako kwenye magazeti, yako kwenye redio. Unanielewa? Si matokeo ambayo labda watu wamekaa huku na huko wanasubiri penalty.
Amen.
No. Ni matokeo ambayo tayari yamerushwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni matokeo ambayo hayawezi kubadilishwa kwa rufaa yoyote, maana shetani mpinzani wetu ameharibiwa.
Amen. Amen.
Hebu tazama vile vikaratasi vyako. Umeshavitupa?
Hapa pembeni hivi hapa na viona.
Aya. Sema na vikaratasi. Unasema na shetani sasa.
Wewe karatasi.
Ewe shetani, umeharibiwa kwa kazi ya msalaba. Umekuwa kitu kisichokuwa. Hata hivi kama ambavyo siwezi kusimulia kilichoandikwa hapa, ndivyo ulivyo. Simulizi zako zimekoma, vitisho vyako vimekoma, uwezo wako umekoma, nguvu zako zimekoma, fahari yako imekoma.
Zimekoma, vitisho vyako vimekoma, uwezo wako umekoma, nguvu zako zimekoma, hali yako imekoma.
Umekuwa kitu cha aibu, kitu cha kustaajabiwa, kitu kisichokuwa.
Kwa kitu
Umekuwa kama mimba iliyoharibika isiyoiona jua, ambayo hata jina lake haijulikani.
imekuwa kama ile ambayo hata
Ndivyo ulivyo kwa kazi ya msalaba. Kwenye kazi yangu ndivyo ulivyo, kwenye fedha yangu ndivyo ulivyo, kwenye imani yangu ndivyo ulivyo, kwenye huduma yangu ndivyo ulivyo, kwenye biashara yangu ndivyo ilivyo, kwa wana wangu ndivyo ulivyo, kwa binti zangu ndivyo ulivyo, kwa elimu ya wana wangu na binti zangu ndivyo ulivyo. Umeharibiwa, umeharibiwa, umeharibiwa katika mambo yangu yote, umeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi. Haijalishi nini kinaonekana mbele yako, haijalishi mazingira yako namna gani. Wacha kuangalia mazingira, wacha kuangalia vitisho, wacha kuangalia misiba, wacha kuangalia magonjwa. Angalia kila ambacho Yesu alifanya msalabani kwa ajili yako. Ndivyo ulivyo. Mwenzetu wakati wenzake wanalia, wakimuuliza vipi, anasema kazi ya msalaba. Hey, wewe mlokole. Kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikwambie, saa ya viumbe kutustajabia kwa ujinga imekwisha. Unanielewa? Ni saa ya viumbe kusifu utukufu wa Bwana kwa kazi yake ya msalaba. Ni saa ya utajiri kumzalia Mungu matunda. Unanielewa? Utajiri ni roho ambayo tumepewa kwa kazi ya msalaba. Maana tumeifahamu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyoishi maisha ya kimaskini japokuwa alikuwa tajiri, ili sisi tuwe matajiri kwa umaskini wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikataa kujenga nyumba, alikataa kununua gari, alikataa kununua punda, alikataa kutafuta chochote hata unanielewa?
Amen.
Alikataa ili sisi tuwe navyo. Alikataa ili sisi tuvipate. Kama alivyokataa uhai ili sisi tuupate. Unanielewa?
Amen.
Alikana uhai wake. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utajiri wako, heshima yako, hekima yako, maarifa yako, ujuzi wako, nguvu zako, ushindi wako si vya kutafuta. Hivi vitu ni vya kwako, vimenunuliwa kwa kazi ya msalaba. Yesu Kristo Bwana wetu. Unanielewa? Hivi vitu vimegharimu uhai wa Bwana. Unanielewa? Vimegharimu uhai wake. Vimegharimu uhai wake. Kama wewe ulivyogharimu uhai wake, umejazwa naye. Maana yake nini? Maisha yako ni yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyekufanya. Kazi yake ya msalaba ndiye aliyekufanya uwe Ulivyo. Na vile vile kazi ya msalaba ndio iliyokufanya uwe tajiri, ndio iliyokufanya uwe mwenye afya njema. Kwa hiyo afya njema kwako imegharamiwa, imenunuliwa, imewekwa ndani yako, ni ya kwako kwa jina la Yesu. Sasa kama utaamua kuishi kutojitambua kwa jinsi ya mwili, kama vile Paulo anaposema tangu sasa hatumtambui mtu yeyote awaye kwa jinsi ya mwili. Japokuwa tulimtambua hapo mwanzo, tulimtambua Kristo hivyo, lakini sasa hatumtambui hivyo. Na wewe kuanzia sasa usimtambue hivyo. Usimtambue kwa jinsi ya mwili, mtambue kwa jinsi ya roho. Na kama ukimtambua kwa jinsi ya roho, utajitambua kwa jinsi ya roho. Vile alivyokufanya ndivyo ulivyo, kama alivyo ndivyo ulivyo. Nataka kufafanua. Sema fafanua.
Fafanua.
Yesu Kristo alizaliwa kama mimi na wewe, pasipo dhambi, akijua mshahara wa dhambi ni mauti. Akaamua yeye asiyejua dhambi kwenda msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Anasema ndiposa Baba alipenda. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 10 ule mstari wa 17 anasema ndiposa Baba alipenda kwa kuwa nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Akasema ninao uwezo wa kuutoa na ninao uwezo wa kufanyaje? Wa kuutwaa. Unanielewa? Kwa hiyo alitoa uhai wake ili autwae, alitoa uhai wake ili autwae tena. Unanielewa? Sasa usije ukafikiri anapozungumza kwa habari ya kuutoa tena ni kwa sababu alifufuka katika wafu. No. Kwa nini? Yesu Kristo leo uhai wake hauhesabiki ule ambao ulitoka kwa wafu. Unanielewa? Uhai wake unahesabika ule ambao aliutoa. Ule uhai ambao aliutoa. Uhai aliotoa aliutoa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Unanielewa? Kwa sababu hiyo sasa ile mauti yake haikumtambua Yesu, ilimtambua Jovin.
Amen.
Haikumtambua Yesu, ilimtambua Lucy. Haikumtambua Yesu, ilimtambua Dickson. Haikumtambua Yesu, ilimtambua na Tependaeli. Haikumtambua Yesu, ilimtambua Swai, ilimtambua Jessica, ilimtambua Richard, ilimtambua Laura, ilimtambua nani, Odilia, ilimtambua Thomas. Mauti ya Yesu Kristo haikumtambua Yesu. Unanielewa?
Amen.
Haikumtambua Yesu. Kwani kwa sababu Yesu alikuwa na dhambi na mauti ni mshahara wa dhambi. Isingemtambua Yesu kwa sababu hakuwa na dhambi. Hata kabla ya kwenda msalabani aliwauliza, kama nimesema kweli wanipigia nini? Kama nina tatizo, kama nina kosa lolote, ushuhudie huo ubaya wangu. Kama nina ubaya nilioutenda, ushuhudie. Wakashuhudia kosa kwa sababu ya kuhofu watu, kutafuta heshima kwa watu, kutafuta kukubalika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyu mtu hakuwa na hatia. Kwa hiyo hakustahili mauti. Hata Pilato akasema hakuna kosa lolote linalofanya astahili mauti, kwa sababu hata Herode mwenyewe hakumuona na hatia, na ndio maana amemrudisha hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatia ilitoka wapi? Alisema nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Dhambi zako na dhambi zangu zilipoonekana ndani yake, mauti ikamchangamkia. Bwana Yesu apewe sifa. Mauti haikumchangamkia Yesu, ilikuchangamkia wewe. Mauti haikumchangamkia Yesu, ilichangamkia mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Mauti haikumchangamkia Yesu, ilichangamkia biashara yangu, ilichangamkia kazi yako, ilichangamkia elimu yako, ilichangamkia ndoa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mauti ilifanya isichojua.
Amina.
Mauti ilifanya isichojua. Kwa hiyo Yesu mauti yake haikumtambulisha yeye, ilitambulisha sisi tuliokuwa na dhambi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa yeye kufufuka kwa wafu, kwa kutoa uhai wake ulipotea kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Alitoa uhai wake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Alipoteza uhai wake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa kutoa uhai wake, kwa kufufuka kwake, kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mauti yake ilimhusu yeye, kwa nini kwa kufufuka kwake sisi tuhesabiwe haki? Kwa nini? Na kwa sababu Mauti yake haikumtambulisha yeye, ilitutambulisha sisi. Mauti yake haikumuona yeye, ilituona sisi. Na ndio maana kwa kufufuka kwake sisi tunahesabiwa haki. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tuliokufa kwa ajili yake. Yesu Kristo ni punje ya mbegu ya muhindi. Sawa, si unajua punje? Sema wani punje.
Wani punje.
Ehe, punje moja. Tuko pamoja. Yeye alitoa uhai wake akawekeza kwenye ardhi. Ile mbegu ikapandwa kwenye ardhi. Unanielewa? Ilivyochipuka ikatoa mahindi si matatu si manne, yakiwa na punje nyingi. Hizo punje ndio sisi. Unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo ukimtafuta Yesu, ukitafuta ile punje ambayo uliipanda, hauwezi kuipata. Unanielewa? Huwezi kuipata ile punje. Kwani kwa sababu ile punje uliyoipanda imekuwa hizi punje nyingi. Kwa hiyo kama unaitaka ile punje, basi chukua hizi punje ambazo zimetoka ndani ya hiyo punje. Kwa hiyo unapotafuta uhai wa Yesu, utakuwa unatafuta ile punje ambayo huwezi kuipata. Kwa ile punje imekwisha kuwekezwa ikazaa, sio ile tena. Na ndio maana Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Anasema na uhai ndio nao katika mwili, nao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda atakufa kwa ajili yangu. Kwa hiyo wewe ni Kristo. Wewe ni Kristo. Wewe ni Kristo. Kristo ni mafuta yaliyokuwa aliyopakwa Yesu Kristo. Maana sasa wewe ndio product ya mafuta. Wewe ni udhihirisho wa mafuta. Maana viumbe vyote vinatazamia kwa choko ili Kristo apate kudhihirika na wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu anabashaka. Kwa hiyo anayekugusa wewe anamgusa Kristo. Unanielewa? Wewe ukasikia homa, niambie homa, mpambano hauwezi kurudiwa. Ukaona tatizo kwenye kazi yako, ambie ni tatizo, mpambano hauwezi kurudiwa. Mpambano hauwezi kurudiwa. Yesu ni Kristo. Haleluya. Kazi yangu imejazwa na Kristo. Biashara yangu imejazwa na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Imejazwa na mashaka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu ni Bwana na ni mfalme.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuwa anaongea habari za Yesu ni Kristo. Unanielewa? Ukijua yale mafuta aliyopakwa Yesu Kristo yalileta matokeo ya yeye afe ili wewe upatikane. Sasa yeye amekufa, wewe umepatikana. Unanielewa? Kwa hiyo wewe umejazwa naye. Unaposema Yesu ni Kristo, maana yake nini? Katika hiyo hali unayopitia imejazwa naye, imejazwa na matokeo ya hiyo kazi ya msalaba. Mwambie jirani yako umejazwa naye. Umejazwa naye. Ulize, kuna taabu unapitia? Hiyo taabu imejazwa naye. Iambie itazame Kalvari. Iambie hiyo taabu itazame Kalvari. Iambie hiyo taabu itazame Kalvari. Inaona nini? Kwamba imesetwa pande za chini za shimo. Ndio Mungu anasema wazi. Hata wafalme aliwakemea akisema, msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru nabii zangu. Rabokota, sisi ndio masihi wa Mungu aliye hai. Na hiyo kazi. Ngoja nikwambie, hauwezi kumtaja Kristo ukaacha kutaja kazi yako. Huwezi kumtaja Kristo ukaacha kutaja afya yako. Huwezi kumtaja Kristo ukaacha kutaja ndoa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hivyo vyote vilimpeleka Kalvari, na aliposhinda Kalvari alishinda kwa ajili ya Sana kupita mbingu zote. Maana yake ni hakuna nguvu, hakuna ufalme, hakuna utawala, hakuna mamlaka, hakuna enzi yoyote au malaika yoyote ambaye yuko juu yake. Yote viko chini yake. Unanielewa? Yote viko chini ya miguu yake. Na mimi siko chini ya miguu yake, mimi niko ndani yake. Na kama mimi niko ndani yake na hivyo vitu vyote viko chini yake, maana kila kilicho chini yake kiko chini yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mimi niko ndani yake, wala siko chini yake, niko ndani yake. Haleluya. Kama kuna magonjwa ndani yako, unasikia maumivu, sema sasa wewe ni wa kale, umepita. Kama kuna madeni, sema madeni. Hii ni hakika. Kama kuna madeni yanakusonga, kumbuka hayo madeni, sema wewe ni wa kale, umepita. Hata kama ukitoka hapa mtu anayekuja akakupigia simu, sema umepita. Kabla hujapokea ile simu, sema wewe, hey, umetoka wapi? Ni wa kale, umepita. Yamekuwa mapya, imeandikwa hakutakuweko na maskini katikati yenu. Na anasema mtakopesha mataifa mengi, wala hamtakopa ninyi. Hiyo ndio kazi ya msalaba inavyosema. Unanielewa? Mtakopesha mataifa mengi, wala hamtakopa ninyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ambavyo Yesu yupo leo, kile alichokikamilisha Yesu Kristo leo kwa ajili yako, hicho kitu ni halisi, na vile alivyokamilisha leo ndivyo ulivyo. Chochote ambacho Yesu alikishughulikia kwenye maisha yako kwa kazi ya msalaba, leo ndivyo kilivyo. Unanielewa? Leo chochote ambacho Yesu alikishughulikia kwa hiyo kazi ya msalaba kwa habari ya mambo yako ndivyo kilivyo leo. Bwana Yesu apewe sifa. Unachotakiwa ni kutazama. Unanielewa? Unaweza ukatazama ukaona kinyume, lakini kumbuka tunatazama kwa macho ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapotazama tusitazame kwa macho yaliyo nje ya kazi ya msalaba. Tazama kwa macho ya msalaba, alafu zungumza lugha ya ng'ambo ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Zungumza lugha ambayo inakutambulisha kwamba wewe ni matokeo ya kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni matokeo. Unanielewa? Wewe ni matokeo. Wewe sio kazi yenyewe. Wewe sio kazi yenyewe. Wewe sio yale mateso. Unanielewa? Ulikuwa yale mateso wakati Yesu yuko msalabani. Ulikuwa yale mateso, lakini wewe ni mtu baada ya mateso. Unanielewa? Wewe ni mtu baada ya mateso. Wewe ni mtu anayekula matunda ya msalaba. Wewe ni tunda la msalaba. Haleluya, haleluya. Sema mimi ni tunda la msalaba. Mimi ni tunda la msalaba wa Yesu Kristo. Kazi ya mikono yangu ni matunda ya kazi ya msalaba. Fedha yangu ni matunda ya kazi ya msalaba. Hebu simama kwa miguu yako, chap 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 chap. Haya, tangaza kila kilicho changu na kitangaza kwamba ni matokeo ya kazi ya msalaba kwa jina la Yesu. Natangaza mikwamo yote, mikwamo yote kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, kwenye mafanikio yangu, kwenye maendeleo yangu, kwenye ndoa yangu, kwa wana wangu, kwa binti yangu, mikwamo yote, sikia neno la Bwana wa majeshi ya Israeli, kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya msalaba umeharibiwa. Vile Yesu Kristo alivyokufanya kwa kazi ya msalaba ndivyo ulivyo sasa, na kwa sababu hiyo sikutazami tena na sikuoni tena na kupuuza, kwa maana kwa kazi ya msalaba umekuwa kitu kisichokuwa kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo mambo yote kwenye maisha yako yamekuwa mapya kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu alivyonifanya katika kila idara ya maisha yako ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo kwa jina la Yesu. Atangaza ndivyo ulivyo katika mambo yako yote. Tangaza Yesu Kristo amekufanya kwenye kazi ya msalaba ndivyo ulivyo. Tangaza, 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 tangaza. Ramamashete rekotomako reboshete. Tembea kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo.
Yesu Kristo, ndivyo ulivyo. Wewe wako ni wa milele. Kama Yesu alivyo, ndivyo ulivyo. Aliyekufanya, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Kwa jina la Yesu Kristo, ndivyo shaka, pokea wewe, pokea wewe kwa jina la Yesu Kristo, pokea wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kazi ya msalaba inafanya, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu Kristo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ndivyo ulivyo, iliyofanya kazi ya msalaba, ndivyo ulivyo, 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 kwa kazi ya msalaba utakuwa wewe, utakuwa wewe, utakuwa wewe, utakuwa wewe, kwa kazi ya msalaba, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu Kristo, kila kitu chako natangaza kuwa wewe, natangaza kuwa wewe, natangaza wewe, katika mambo yako yote, ndivyo ulivyo, iliyofanya kazi ya msalaba, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kazi ya msalaba, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu, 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 kila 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 kwa jina la Yesu Kristo, nakuleta wewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndivyo ulivyo katika mambo yako yote, kwa jina la Yesu Kristo, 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 ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Kwa kazi ya msalaba umefanya, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante. Ulivyo katika kazi ya msalaba ndivyo ulivyo, hakuna cha kuzuia, hakuna cha kuzuia. Ndivyo ulivyo kwa jina la Yesu. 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 Wewe katika kazi ya msalaba ndivyo ulivyo, hakuna kuzuia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu Kristo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndivyo ulivyo, kwa kazi ya msalaba, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu, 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 ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, watangaza ukoo wa mateso, ukoo wa ibilisi juu yako, uwezo wote wa ibilisi juu yako, wakukomesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, umefanya kwa kazi ya msalaba, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umefanya kwa jina la Yesu, ndivyo ulivyo kwa jina la Yesu Kristo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 ndivyo ulivyo, raba shaka, raba kama, raba shaka, raba shaka, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa kazi ya msalaba, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yako sio ng'ambo, ng'ambo ya msaada wa Yesu Kristo.
Naamuru
Naamuru kuharibika kwa kila uadui, kwa kila nira ya uadui ambayo ilikuwa inafuatilia maisha ya hawa ndugu, kwa jina
Omba, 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 omba. Kili mapenzi ya Mungu katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye Kristo.
kwa damu ya Yesu naamuru
Yesu ni Kristo katika kila hali unayopitia, katika kila mazingira unayopitia, Yesu ni Kristo.
kuachiliwa, navunja kila ulingo kwa jina la Yesu, navunja kila uadui kwa damu ya Yesu, naharibu kila roho iliyokuwa inafuatilia
Asante Roho Mtakatifu. Asante, asante, asante. Mambo yanakuwa, yanakuwa, yanakuwa vile unavyokiri ndivyo mambo yanavyofanyika, ndivyo mambo yanavyofanyika kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, ndivyo mambo yanavyofanyika, ndivyo mambo yanavyofanyika, ndivyo mambo yanavyokuwa, ndivyo mambo yanavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Yes, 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 yes. Yes.
kwa damu ya Yesu,
Mambo yanafanyika, yanafanyika hata kwenye kazi yako, hata popote unapodaiwa, iwe benki, iwe ni mtu binafsi, mambo yanafanyika, yanafanyika, yanafanyika. Ni saa ya maajabu ya msalaba kwako na makoja. Popote ambapo umetaabika, umekwama, ni saa yako ya kuvuka. Uko ng'ambo na mashaka, uko ng'ambo na makoya, uko ng'ambo, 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 ng'ambo na mashaka, ng'ambo na makoya, ng'ambo na mashaka, ng'ambo na masaka, ng'ambo na makoya, ng'ambo, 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 ng'ambo. Unavuka, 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 unavuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unavuka, unatoka kwenye mitego yote yenye uadui, kwenye vifungo vyote, unatoka, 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 unatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile kazi ya msalaba ya Yesu Kristo inakuvusha, inakuvusha, inakuvusha kwenye bahari ya mateso, inakuvusha, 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 inakupeleka ng'ambo, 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 ng'ambo. Unavuka, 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 unavuka. Hauzuiliki, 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 hauzuiliki. Maana kazi ya msalaba haina marudio, haina marudio, haina marudio, wala haina rufaa, wala haina rufaa, wala haina rufaa. Bwana Yesu amekuweka huru na umekuwa huru, uko huru. Ng'ambo ya mateso, ng'ambo ya mateso, ng'ambo ya uchawi, ng'ambo ya kila uadui, uko ng'ambo, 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 ng'ambo. Na kutangaza kuwa ng'ambo, na kutangaza kuwa ng'ambo, na kutangaza kuwa ng'ambo. Ndivyo ilivyo. Ng'ambo, ng'ambo ya mateso, ng'ambo ya misiba, ng'ambo ya uchawi na uganga, ng'ambo ya vifungo, ng'ambo ya mipepo na mijini, ng'ambo, ng'ambo kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Mambo yanafanyika, yanafanyika. Watu wanafunguka, watu wanapona, watu wanakuwa huru, watu wanabarikiwa, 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 wanabarikiwa. Watu wewe sasa, watu wanaponya, watu wewe shaka na makoya, waendelee sasa kaka. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu tunakushukuru. Sema Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu ndivyo nilivyo, na matokeo ya msalaba kwenye maisha yangu ni dhahiri, ni dhahiri, ni dhahiri, ni dhahiri, ni dhahiri, ni dhahiri, ni dhahiri.